Klabu za Premier League zimepiga kura kuweka kikomo cha muda ambao ada ya uhamisho wa mchezaji inaweza kuongezwa angalau kufikia miaka 5 ili kuepuka sheria za matumizi makubwa ya fedha. Hatua hiyo imekuja ili klabu hizo kuendana na kanuni za UEFA ambazo zilibadilishwa hivi karibuni. Pia inazuia baadhi ya timu kadhaa Chelsea ambazo zilitumia ujanja kuimarisha kikosi chao wakati wa usajili msimu huu. The Blues iliwapa mikataba mirefu wachezaji wapya waliosajiliwa ili kujaribu kufuata sheria za kifedha. Taarifa za Premier ilisema mikataba angalau miaka 5 kwa wachezaji wapya au watakaoongeza inaruhusiwa. Klabu pia ziliidhinisha mabadiliko ya sheria kuruhusu bodi ya ligi kuzuia klabu kusajili wachezaji wapya ambapo wana deni la uhamisho wa klabu nyingine ya ligi kuu au Championship hadi deni hilo litakapolipwa. Baadhi ya klabu za Premier hapo awali zilifanya ujanja wa kupunguza ada za uhamisho ili kuwapa mwanya kuendana na sheria za Financial Fair Play ambazo kwa sasa zinaruhusu hasara juu ya pauni milioni 105 katika kipindi cha miaka 3. Chelsea walikuwa miongoni mwa klabu 15 zilizopiga kura kuunga mkono maboresho ya sheria ya upunguzaji wa madeni, ingawa wamefaidika zaidi. Mabingwa hawa mara sita wa Premier wamesajili wachezaji kadhaa kwa mikataba mirefu sana tangu msimu wa joto wa mwaka 2022. Moises Caicedo, Mudryk na Enzo Fernandez walikubaliana mikataba ya angalau miaka 8 walijiunga na Chelsea kwa uhamisho wa pesa nyingi, huku wachezaji kama Cole Palmer na Romeo Lavia wakikubali kusaini miaka 7 walipofika Stamford Bridge majira ya joto.